Hapa katikati tulikuwa na wageni, zilipita semina nyingi. Nilikuwa nimeanza huko nyuma na somo letu silaha za vita vyetu. Nilikuwa nimeanza na somo katika Waefeso 6 mlango wa 10 mpaka 20, na pia tulisoma Wakorinto wa 10, Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 4. Tuliangalia katika somo lililopita tukaona kwamba kila Mkristo yuko katika vita vya kiroho, na vita hivyo vinahusisha mapambano ya imani ulioamini ya kumwamini Yesu. Ndio maana katika Yuda anasema kwamba mshindanie imani ambayo mlipokea mara moja tu. Kuna watu wengi ambao huko nyuma walikuwa wameokoka, walikuwa wanampenda Mungu, lakini wamefika mahali wamechoka, wanashindwa kuishindania imani. Na tuliona katika wiki hiyo kwamba shetani huwa hapumziki, siku zote anapenda kunyang'anya ile thawabu kubwa nzuri ambayo Mungu ameweka katika maisha yako. Ashukuriwe Mungu kwamba katika Kristo Yesu tunapoendelea kumtegemea kuna ushindi mkubwa. Katika somo letu tuliona kuwa shetani na jeshi lake amejipanga kwa madaraja makubwa mpaka madogo, na hivi vyote viko kinyume na wewe, viko kinyume na kanisa. Utake au utaki, nyuma yako siku zote kuna nguvu na mamlaka ambayo yanafuatilia sana maisha yako. Ni ulimwengu usioonekana, lakini watenda kazi kubwa sana katika maisha ya watu. Leo nitaendelea pale tulipoishia, silaha za vita vyetu. Lakini kabla ya kuzungumza hayo, ni mamlaka na nguvu za Yesu Kristo. Hebu fungua katika kitabu cha Luka mlango wa 4, Injili ya Luka mlango wa 4 mstari wa 18 na 21. Fungu hili ambalo tunaenda kusoma ndiyo lina summarize kazi zote za Yesu. Tutasoma Injili ya Luka 4:18 mstari wa 21, na pia tutasoma mstari ambao huwa anapenda siku zote kusoma, waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8b. Kwa hiyo tutasimama katika maneno hayo. Nitasoma katika jina la Yesu. Mwingine anisaidie kama mwenye kusoma vizuri au mama mtasoma. Mstari wa 18 anasema hivi, tuanze 16 pale. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, waliotengwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote walio katika sinagogi, waliokoma katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Katika Agano la Kale tunaziona kazi za Mungu na utendaji wa Mungu ulio mkubwa. Katika Mwanzo 3 mstari wa 15 Biblia inasema, kwa uzao wa mwanamke shetani atapondwa kichwa. Ndivyo tunavyosoma kabisa katika mlango wa 3 wa kitabu cha Mwanzo, mlango wa 15, mwanzo kabisa baada ya anguko la mwanadamu, kwamba atatokea mtu katika uzao wa mwanamke ambaye atakiponda kichwa cha nyoka. Kwa hiyo tunaposoma katika Agano la Kale hatuoni popote ambapo mapepo yalikemewa. Soma tangu mwanzo mpaka mwisho. Kweli kazi za Mungu zilifanyika. Mapepo na nguvu za giza baada ya anguko hakuna aliyeweza kuzikemea. Hakuna hata mmoja aliyeonekana kukemea, kwa sababu alitakiwa awepo mtu ambaye atakapokuja atakwenda kuharibu kazi za Ibilisi. Haleluya! Kwa hiyo katika vitabu vya unabii, katika Isaya mlango wa 53 inazungumza juu ya habari za mtumishi wa Bwana ambaye ni unabii wa Yesu Kristo, kwamba katika huyo atakapokuja magonjwa yatafunguliwa, wenye shida watafunguliwa. Anazungumzwa mtu atakayekuja kufanya kazi hiyo. Tunasoma hivyo katika Isaya 53 na mistari ambayo imesoma katika Luka ni unabii ambao uko katika Isaya 61, inazungumza juu ya Masihi. Masihi ni mtu aliyepakwa mafuta. Maana yake nini? Mtu aliyepakwa mafuta amekuwa anointed. Yeye ndiye mwenye uweza wa kuzitenda na kuzifanya kazi za Mungu pasipo kizuizi. Kwa hiyo tunaona katika Isaya 61 maneno ambayo tunasoma yalikuwa miaka 700 kabla, yanamzungumzia huyo Masihi atakayekuja, atakayefanya kazi zote za kuharibu kazi hizi. Kama nilivyosema, katika Agano la Kale shetani hakukemewa pamoja, wala mapepo yake hayakushughulikiwa. Ijapo tunaona kazi njema kwa kutumia manabii, tunaona kazi njema katika nabii Isaya, tunaona kazi njema kwa nabii Eliya, tunaona jinsi anavyofanya kazi ya kufungua, ya kuwaweka huru na kujibiwa maombi. Lakini kazi ya shetani kuvunjwa na kukanyagwa na kukosa mamlaka ilikuwa bado mpaka aje Masihi. Sasa kwa hiyo tumesoma hapa katika Luka huu mlango wa 4 mstari wa 18 mpaka 20 na kuendelea, tunaziona kazi ya Yesu. Tunaona kwamba ilifika, aliingia katika hekalu, katika sinagogi, Katika kijiji alichokuwa amekulia. Siku hiyo ilikuwa Sabato. Alipoingia katika kile kijiji, Biblia inaniambia kama tulivyosoma, alipoingia katika kile kijiji akafika, akapewa, maana hii ndio siku anayoanza kazi. Haleluya! Ndio anakuja kufanya kazi aliyotumwa kama Masihi. Mtumishi akaleta, hazikuwa Biblia kama za makaratasi kama haya, ilikuwa ni maandiko ya kwenye ngozi. Ndio maana inaandikwa, inaitwa chuo. Tuko pamoja? Anasema mtumishi akaleta, maana walikuwa wanapanga. Akachukua akasoma katika Isaya 61. Haleluya. Kule ulikuwa unabii, sasa unatimilika. Biblia inaniambia aliposimama akasoma neno aliyosoma, akasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta. Mafuta ni nguvu za Roho Mtakatifu ambazo ndizo zinazoweza kutenda kazi na ndizo zinazotenda kazi kufungua vifungo, kufungua nguvu za giza, kufungua mamlaka yote ambayo adui ametenda katika maisha ya watu. Anasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. Hapa ndio mwanzo wa kazi ya Yesu. Hapa ndipo ambapo huduma ya Yesu inaanzia. Anatamka, anasema leo imetimia unabii ambao Isaya aliandika juu ya mimi, unabii ambao uliandikwa kwamba shetani atamponda kichwa, leo unatimia. Kwa sababu ujio wa Yesu ni kuziharibu kazi ya shetani. Haleluya! Kuja kwa Yesu ulimwenguni ni kuzivunja na kuziharibu kazi za Ibilisi. Haleluya! Kumbuka nimesema huko nyuma katika Agano la Kale hakutokea mtu wala yeyote aliyepambana na nguvu za giza akafaulu. Kuna matukio machache machache kama nilivyosema, lakini sasa anakuja muhusika mwenyewe katika Agano Jipya, yeye anaitwa amepakwa mafuta. Tumesoma pale, Biblia inasema kwamba anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Yesu alitiwa mafuta lini? Kama unajiuliza ni lini alipotiwa mafuta, unakumbuka siku alipobatizwa? Alipobatizwa na Yohana Mbatizaji pale Yordani. Biblia inasema siku ile alipobatizwa vitu vitatu vilionekana. Alipokuwa pale pale majini, Biblia inasema kwamba sauti ilitoka mbinguni. Haleluya! Ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, nipendezwaye naye, msikieni yeye. Watu waliokuwepo pale walisikia sauti, kila mmoja alisikia. Asema huyu. Kwa hiyo Mungu Baba akatangaza mbele ya ile wale watu walikuwepo kwa njia ya sauti, akasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Lakini si hivyo tu, anasema alikuja Roho kwa njia kama nini? Kama hua, kwa pamoja, akaingia ndani ya Yesu. Haleluya! Kwa hiyo uungu mtakatifu ukakamilika. Haleluya! Wakati mwingine tunapozungumza habari za ukombozi kwamba Yesu anahusika, huwa hatuelewi vizuri. Yesu anapohusika na sisi, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wanahusika. Siku ile ndio Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu akashuka akaja juu yake ili sasa aanze kazi. Tunaona baada ya kufanya kujazwa, kubatizwa, akaenda siku 40 kujaribiwa. Tupo pamoja. Akaenda siku ngapi? Tunasoma katika mlango wa 4 mwanzoni pale wa kitabu cha Luka. Akaenda kujaribiwa. Alipomaliza majaribu na kumshinda shetani, sasa ule mstari wa 20 ambao tunasoma unabii Isaya unatimilika. Ndiyo maana anasema pale, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Tumeona Roho wa Bwana alishuka wakati wa nini? Wa ubatizo wake. Na anasema kwa sababu Bwana amefanya nini? Amenipaka mafuta. Mafuta, nguvu ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu alifanya miujiza, alimshinda shetani, alimkandamiza shetani, alimshinda. Kuanzia hapa tunaona kazi njema ambazo Yesu aliendelea kutenda katika watu. Kwa hiyo tumesoma pale kazi zifuatazo ziko zimesamariziwa katika mambo makundi yafuatayo. Biblia inasema kwamba moja, Yesu amekuja kwa sababu amepakwa mafuta. Sasa mapepo na nguvu za giza haziwezi kusimama kwa sababu amekuja mwenyewe aliyepakwa mafuta ambaye ni Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba kazi zake tumeona, moja, kuwahubiri maskini habari njema. Yesu anapoingia popote analeta habari njema. Jambo la kwanza, kuwahubiri maskini habari njema. Tunamaanisha nini habari njema? Ni habari za kuwekwa huru, ni habari za kupatanishwa na Mungu, ni habari za furaha katika maisha ya watu. Jambo la pili, atuma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Hilo ndio jambo la pili. Unaweza kusema hapa wako watu wengi ambao wako nje hawajafungwa gerezani, lakini ni wafungwa, hawalali nyumbani mwao, kila siku ni maluilui, hawana amani ndani ya maisha yao, hawana furaha katika maisha yao. Anapojaribu jambo hili, jambo lingine baya linaingia. Anapotaka kufanya hili, jambo lingine limeingia. Anaweza kuwa ni kijana, anaweza kuwa mama, anaweza kuwa baba, anaweza kuwa mwenye ndoa au yuko nje ya ndoa, ameolewa au hajaolewa, mtoto au mkubwa, mzee au mtu wa kati. Wamefungwa katika vifungo vya nje, kinaitwa kifungo cha nje. Kuna mama mmoja akasema, ndugu zangu, ikianzaga usiku tu raha inaondoka, nafuu ya mchana naweza kuongea ongea na watu, sipati usingizi kabisa. Ukimwona amevaa vizuri, anaenda kazini kwake vizuri, lakini halali usingizi. Vitu gani vinamuumiza? Kwa sababu ya vifungo visivyoonekana vimefunga. Yesu ambaye ni mpakwa mafuta, ambaye amekuja sasa, Biblia inasema kwamba amekuja kuwafungua waliofungwa. Wengine wamefungwa na mizigo ya dhambi. Tunapoanza kushughulika na watu sasa, ndipo tunaanza kutambua jinsi vifungo vilivyo katika watu wengi. Tunapoanza kuwashuhudia wengine, tunashangaa tunapomweleza habari za Yesu kwa njia rahisi kabisa na uzuri wa Yesu ulivyo, lakini hawaelewi. Tuna ndugu zetu, tuna watoto wetu, tuna jamaa zetu, tunazungumza wema wa Mungu ulivyo na uzuri wa Mungu ulivyo, haleluya, na jinsi Yesu anaweza kufungua na kuweka huru. Lakini ukizungumza nao utafikiri kwamba unampigia mbuzi gitaa. Hawaelewi. Kazi ya shetani ni kubwa, tena ni mbaya. Lakini Yesu amekuja, haleluya. Yesu amekuja kuwafungua waliofungwa. Umesikia hapa, tumesoma hapa, anasema kwamba alikuja kufanya nini? Amekuja kuwafungua.
Amesema amenituma. Kwa hiyo kazi ya Yesu, amenituma kuwatangazia, ni tangazo. Amenituma huyo niliyopakwa mafuta ili niweze kufanya ya kazi hii, nimetumwa ili kuwafungua. Amenituma kuwafanya nini? Kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Inaweza kuwa kwenye familia yako. Hebu sasa urudi kwenye ukoo, ndugu zako, hebu ayaangalie mazingira. Ndio maana wakati mwingine, wakati tusipojitafsiri vizuri, huwa tunaona kwa sababu tumeokolewa tunaona ni vizuri, huwa tunafurahia wokovu kama tulikuwa tunafurahia asubuhi ya leo. Lakini hebu turudi nyuma, tuangalie. Angalia mazingira, angalia wale unaofanya nao kazi, angalia jinsi ambavyo hali za maisha yao. Hebu rudi nyuma uangalie, uangalie wewe mwenyewe maisha yako, vifungo ambavyo wakati mwingine adui anaweka ndani yako, vifungo ambavyo ndugu na jamaa, marafiki zako, ofisi ambazo zimefungwa, vitu mbalimbali ambavyo havisimami, havitoki. Lakini Yesu amekuja. Hebu sema Yesu amekuja. Yesu amefanya nini? Yesu amekuja. Amekuja, Biblia inasema kwamba kufanya nini? Kutangaza. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Ukifika hapa unakumbuka yule dada, yule ndugu yangu, yule mtoto yule amefungwa. Na hili likurudishe uanze kuona kuna wajibu fulani wa kufanya. Haleluya. Unanipata? Nimekwambia urudi nyuma, sivyo? Maana unaweza kurudi saizi, unaweza hata kwenda Dodoma sasa hivi, sivyo? Sio? Mawazo huwa yanaweza kurudi. Ninakuruhusu saizi urudi, jiangalie mwenyewe, uangalie vifungo ambavyo vimewafunga watu. Lakini tunaambiwa kwamba Yesu wa Nazareth, haleluya, siku ile amesema kwamba amenituma kufanya nini? Kuwatangazia wafungwa habari za kufanya nini? Habari za kufunguliwa kwao. Kwa hiyo kwa upande wa Yesu ndio kazi yake. Haleluya. Ndio nini? Kazi yake. Na hapa katika mstari wa pili unaoendelea anasema kwamba na vipofu kupata kufanya nini?
Kuona tena.
Vipofu kupata kuona tena. Mwimbaji mmoja wa wimbo wa Amazing Grace anaitwa Isaac Newton alipotambua ubaya aliyekuwa nao akaimba wimbo asema, nilikuwa kipofu sasa ninaona. Upofu wa kiroho ni kutokuona mazuri na mema ya Mungu katika maisha yetu. Upofu wa kiroho ni kutokuona nguvu na uweza wa Yesu katika maisha yetu. Upofu wa kiroho, maandiko huwa yanafungwa kwako usielewe. Unaweza kunaingia hapa unabarikiwa, unaporudi nyumbani upofu unaingia nyumbani kwako. Kuna lidudu fulani, ukifika mlangoni linaleta upofu. Ufunuo wa kiroho unaondoka ndani ya maisha yako. Kwa hiyo nzima unabaki mtupu. Upofu wa kiroho. Yesu amekuja watu waone tena. Haleluya. Anakuja kuondoa upofu wa kiroho. Ni kazi yake kuja kuondoa upofu wa kiroho, wa kutokuona wema wa Mungu, wa kutokuona upendo wa Mungu, wa kutokuona neema ya Mungu, wa kutokuona baraka za Mungu, wa kutokuona ukuu wa Mungu, wa kutokuona utakatifu wa Mungu. Mtu ambaye ni kipofu wa kiroho hawezi hata kutambua dhambi zake. Roho Mtakatifu anapozungumza naye anasema sio mimi, ni mtu mwingine. Mpofu wa kiroho hana nafasi hata kutubu.
ili aweze kumgeukia Mungu, kwa sababu upofu wa kiroho unatenda kazi kwa nguvu nyingi. Anajiona yuko sahihi. Mtu ambaye ana upofu wa kiroho anajiona yuko sahihi. Neno la Mungu linapokuja kwake halina nafasi. Anasema haya nayajua, nimeyazoea, lakini hachukui hatua. Upofu wa kiroho. Yesu amekuja kukuondolea upofu wa kiroho. Maandiko haya, neno la Mungu lianze kuangaza katika moyo wako, uone wema wa Mungu, uone uzuri wa Mungu, uone msamaha wa Mungu, uone baraka za Mungu, kwa sababu upofu umeondolewa. Upofu ukiondolewa, unamwona Mungu katika uhalisia wake. Haleluya. Mwisho, kazi nyingine ya mwisho anasema kwamba na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Haleluya. Mwaka uliokubaliwa. Tunasoma habari hizi katika Mambo ya Walawi mlango wa 25. Unaitwa mwaka wa jubilei. Hebu sema jubilei, tuko pamoja. Hebu sema jubilei. Huwa tunakuwa na jubilei ya miaka 25, miaka 50 tunakuwa na jubilei. Jubilei. Katika mlango wa 25 katika kitabu cha Walawi, Mungu alikuwa amewaagiza Wanaisraeli kwamba ukifika mwaka wa 50, ukifika mwaka wa 50, kama kulikuwa na mtumwa aliyeuzwa huko, ukifika mwaka wa 50 yule mtumwa lazima arudishwe kwao, kwamba urudi bwana, tuko pamoja, kwa sababu mwaka wa jubilei umefika. Nasikia? Mwaka wa 50 ukifika, anasema mwaka wa jubilei umefika. Anapozungumza kutangaza mwaka wa Bwana ulikubaliwa Yesu, anamaanisha kipindi kipya, jubilei imefika. Kwa hiyo katika Mambo ya Walawi 25 mwaka wa jubilei utaenda kusoma, ina maana kwamba wale waliokuwa wamefungwa wanafanya nini? Wanafunguliwa. Vitu ambavyo vilikuwa vimenyang'anywa kwa madeni, ndio pamoja, ulikuwa umejiuza huko kwa sababu ya madeni makubwa, vitu hivyo mwaka wa 50 unafanya nini? Unarudishiwa. Mashamba yaliyochukuliwa yanarudishwa tena kwa wenye nayo. Mali zilizokuwa zimechukuliwa zinarudishwa kwao. Na mwaka huo 50 kulikuwa kuna na tangazo, makuhani wanachukua pembe ya lile dume la kondoo, inapigwa kelele, yanapigwa kelele. Ni mwaka wa kelele, zinapigwa ile pembe zinakuwa kama tarumbeta, zinapigwa na kila mmoja anajua kwamba leo ni jubilei. Vitu vyote vilivyonyang'anywa, vitu vyote vilivyoibiwa, vitu vyote ambavyo hali zote zilizokuwa mbaya zinarudishwa tena kwa wenye nayo. Watumwa waliofungwa wanarudishwa kwao. Kwa hiyo ile kelele inapopigwa, yale mapembe yanapopigwa, mji mzima, maeneo yote katika wana wa Israeli yanapigwa. Ni wakati wa watu kurejeshewa vitu vyao, kurejeshewa mali zao, kurejeshewa kile chochote ambacho kilikuwa kimechukuliwa. Sasa Yesu anapokuja anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Ina maana kwamba yale yote ambayo adui shetani kwa muda mrefu alikuwa amenyang'anya, yale yote ambayo adui alikuwa amechukua, vitu vyote, kama ni mali, kama ni heshima, vitu vyote ambavyo adui, ambavyo shetani alikuwa amechukua, kama ni mali, kama ni akili, kama ni afya aliyekunyang'anya, je, ni mwaka wa jubilei, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kuna mambo mangapi ambayo adui amenyang'anya katika nyumba yako, katika familia yako, na wewe una uhakika, ana uhakika na uhakika, lakini asubuhi ya leo Tangu Yesu alipokuja, alipokufa na kufufuka, ni mwaka wa yubilei. Na kuanzia hapo wewe, kwa sababu ya kuona kwamba sisi ndio umefungwa, najua inawezekana unapita katika maeneo umeomba, huoni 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 matokeo, huoni majibu, lakini mwaka wa Bwana uliokubaliwa umetangazwa. Yesu amekuja sasa, yeye aliyepaka mafuta. Mwaka wa yubilei, vitu vyote vilivyoibiwa, vilivyonyang'anywa, heshima ulionyang'anywa, adui amekufanya huna maana, huna heshima yote. Mwaka wa jubilei, hebu sema mwaka wa jubilei. Mwaka wa jubilei ni mwaka wa kurudishiwa vyote ulivyonyang'anywa, vyote, sio vichache. Ni mwaka wa kurudishiwa afya yako ambayo adui amenyang'anya. Ni mwaka wa kurudishiwa vitu ulivyodhulumiwa, hali zote ambazo adui alionea. Mwaka wa jubilei, anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Ina maana kuwaweka watu huru, kuwaweka watu huru. Yesu anasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Uhuru unaozungumzwa ni uhuru mawazo ambayo yanakukandamiza. Unalala na majinamizi usiku. Wako wa mama na wa baba wengine wanapolala usiku yanakuja madudu usiku, yanawasumbua, yanawatesa, sijui wanasema majini mahaba. Wengine wameokoka. Inawezekana uko hapa unahangaika, huoni furaha, lakini nalitangaza neno la Bwana. Yesu amekuja kutangaza ujumbe, habari njema. Anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mwaka huu kwako, hebu sema ni mwaka wenye kibali. Ni mwaka wenye kibali kwako. Mwambie ni mwaka wa kutangaza mwaka wa nini? Wenye kibali kwako. Hebu sema kibali, hebu sema kibali. Haleluya. Nina kibali katika Bwana. Haleluya. Anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Bwana akikuweka huru, anakuweka huru katika ufahamu wako. Unasikia? Hebu weka mkono wako hapa. Anakuweka huru katika ufahamu, namna unavyofikiri. Zamani ulikuwa unafikiri kishetani shetani, ukifikiri kidunia dunia. Yesu anafanya nini? Anakuweka huru. Haleluya. Anakuweka huru katika moyo wako. Hebu weka moyo wako hapa. Anakuweka huru katika moyo wako. Mambo moyoni mwako ulikuwa majaza madudu mengi, sijui fulani amenifanyia hivi, sijui imekuwa hivi na hivi. Moyo wako umejazana mambo mengi. Haleluya. Mengi mengi, hebu sema mengi mengi yamejaa ndani ya moyo wako asubuhi ya leo, kama bado yapo, haleluya, mwambie yamekuwa mzigo, yamekuwa yakinitesa, yamekuwa yakiniumiza, lakini Yesu ametangaza mwaka wa jubilei. Haleluya. Moyo wangu, hebu ambie moyo wangu uwe huru. Haleluya. Moyo wangu takaswa na damu ya Yesu. Moyo wangu takaswa na damu ya Yesu. Haleluya. Mwaka wa jubilei ni kuwekwa huru na vifungo katika mwili wako. Inawezekana siku zote una magonjwa yanajirudia rudia. Tumeomba na kuomba mahali hapa, haleluya, tumekuombea na kuombea, lakini hebu sasa nikubali neno la Mungu kwamba ni mwaka wa jubilei. Mungu anaweza kukuponya na magonjwa na udhaifu na nguvu zote za yule adui. Haleluya. Moyo wako hayataki kuwa makazi ya mapepo. Unasikia? Moyo wako hayataki kuwa makazi ya mapepo. Moyo wako na mwili wako hayataki kuwa makazi ya magonjwa yanayojirudia rudia. Hapana. Haleluya. Mwaka wa jubilei. Haleluya. Anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Tumeambiwa aliposoma kitabu akafanya nini? Akakifunga. Haleluya. Akamrudishia mtumishi, akasema maneno haya. Unasikia? Akasema, akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, aketi Na wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Kwamba unabii aliozungumza Isaya yupo sasa anayeweza kutimiliza. Haleluya. Ukisoma katika mlango wa 4, walikasirika wakamsukuma huku na huku, lakini mwaka wa Bwana Yesu alikuja kuanzisha ufalme wa Mungu. Haleluya. Huko nyuma kabla yake ilionekana ufalme wa shetani unatawala mara kwa mara, lakini kuja kwa Yesu alikuja kuanzisha ufalme wa Mungu, na amekuja kuziharibu kazi za shetani. Turudie mstari ambao huwa anasoma, usisahau. Waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 3. Waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili, kama hujaipiga Biblia mstari katika Biblia, piga mstari huo. Anasema hivi, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa, alifunuliwa. Kwa Kiingereza anasema kwamba alikuwa manifested, alifunuliwa ili aweze kufanya nini? Ili aweze azivunje kazi za Ibilisi. Huhitaji kwenda mbali kuzijua kazi za Ibilisi. Kazi za shetani zinajidhihirisha wazi wazi, zinasababisha watu watende dhambi, zinasababisha magomvi, zinasababisha magonjwa, zinasababisha mapepo na nguvu za giza. Ni kazi za Ibilisi. Yesu kwa kufa na kufufuka, na siku ya tatu akafufuka katika ushindi mkubwa, alikanyaga kazi ya shetani. Kwa sisi tunaoamini jina lake, kazi za Ibilisi hazina nafasi, kwa sababu Yesu amedhihirishwa ili aweze kuzivunja, sio kuharibu tu, kuzivunja kazi za nini? Za Ibilisi. Katika Mathayo 4, soma 4:23. 4:23. Mathayo 4:23.
Mathayo 4:23, neno la Mungu linasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Rudia tena.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Mstari wa 24.
Anasema na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya.
Amen. Kwa hiyo tumeona katika ule mlango wa 4, lakini sasa tunaona matendo yake mlango ule mbele. Huyu aliyepakwa mafuta, huu mstari wa 23 katika Mathayo asema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote.
Huyu mpakwa mafuta, kwa sababu mwaka wa jubilei umefika. Akifundisha, tumeambiwa akifundisha katika masinagogi yao. Kwanza alihubiri Injili akiwafundisha katika masinagogi yao. Mbili, akahubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Tatu, na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Tunapozungumza juu ya ufalme wa Mungu kuja, uko katika matendo. Haleluya. Tunaposema ufalme wa Mungu uje, itoshe basi. Kwa muda mrefu tumehubiri Yesu, tumelihubiri neno ambalo hatuwezi kuthibitisha. Lakini asubuhi ya leo Mungu anatia moyo, anatujasirisha na kutuambia wakati wowote ambapo neno litahubiriwa kwa usahihi, kazi ya Yesu lazima zionekane na kufanyika. Amen. Popote ambapo watu wa Mungu watachukua hatua na kulitenda neno na kulihubiri neno na kuliamini neno, kazi zile zile tuna pamoja ambazo Yesu alifanya tunapaswa kuzifanya. Wale ambao walikuwepo mchana hapa tulipata shuhuda, walichukua masaa zaidi ya mangapi? Zaidi ya matatu walikuwepo hapa. Walimekuja watu toka Ipogoro, wengine ni mara yao ya kwanza kufika mahali hapa. Mapepo mabaya na nguvu za giza ziliwatoka jana mahali hapa. Haleluya. Kama tungepata nafasi ya kushuhudia tu, hatujapata nafasi, lakini kazi njema, hatuwezi kuzungumza neno ambalo hatuwezi kuthibitisha. Hatuwezi kuhubiri injili ambayo haina uthibitisho. Haleluya. Kama tuna Yesu wa kweli. Hebu sema kama tuna Yesu wa kweli. Haleluya. Ashukuriwe Mungu kwa vipawa na karama ambayo amelipa kanisa sasa. Tunaona hapa tumesoma, anasema naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme, kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Inawezekana upo hapa unasema mbona nimeona ugonjwa wangu haunitoki, mpaka unauamini kwamba ugonjwa ni sehemu ya maisha yako, nguvu za giza ni sehemu ya maisha yako, kulala na majinamizi ni sehemu ya maisha yako. Lakini yuko Yesu aliyopakwa mafuta. Kokote Yesu alikokwenda alitenda kazi njema. Anasema habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote walio hawawezi, walioshikwa na maradhi na mateso. Kumbe mateso sio mpango wa Mungu. Kuna baba mmoja alimpa mtoto wake mateso, sijui alimpa kwa namna gani jina kama hiyo. Tulikuwa tunasema tunapopita sema anaitwa mateso. Mtu mwenye mateso hawezi kufurahia wokovu. Inawezekana unapita katika mateso ya aina fulani. Wengine wameteswa sana na waume zao. Inawezekana upo hapa asubuhi ya leo. Wengine wanateswa na wake zao. Utaniambia mbona hiyo haipo? Nilisikia juzi wanasema kuna baba mmoja alienda kushtaki, anapigwa sana na mke wake. Lakini hivi ni mateso vidogo vidogo. Yako mateso ya magonjwa, yako mateso ya uchumi, yako mateso ya mengi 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 mengi. Haleluya. Hapa tumeambiwa Yesu aliyepaka mafuta anasema habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, Walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo, wenye kifafa, wenye kupoza. Na makutano wengi wakamfuata kutoka Galilaya, Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Yaani wote wote walikuja mpaka kwenye mji mkuu Yerusalemu walikuja. Umekumbuka mstari uliosoma? Roho wa Bwana amefanya nini? Yu juu yangu. Kwa sababu amefanya nini? Ampaka mafuta. Mwanzoni niliwaambia Agano la Kale hakuna aliyewahi kukemea pepo na kuondoa magonjwa. Yesu amekuja hapa pamoja, magonjwa yanakimbia, mapepo yanakimbia, nguvu za giza zinakimbia, wenye dhambi wanatubu, walioshindwa wanainuliwa. Yesu amekuja, haleluya. Ametangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, haleluya. Hebu tangaza mwaka wa Bwana nyumbani kwako. Tangaza, mwambie, hebu kwa imani mwambie, natangaza mwaka wa Bwana. Nilikuwa sijui kwamba Yesu amekuja na yafukuza yale yote ambayo yanasimama kinyume na mimi. Mimi nimeamini, nakubali, natangaza, naitangazia nyumba hii mwaka wa Bwana uliokubaliwa, haleluya, kwa sababu Bwana amenipaka mafuta. Sasa kanisa, na sisi tumejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu zilizojazwa si kunena kwa lugha tu, lakini hebu tuchukue mamlaka, tuamini haya ambayo Yesu anazungumza. Hebu tuamini kwamba yale ambayo ametupa na sisi tuweze kuzitenda kazi njema. Haleluya, haleluya. Kokote alikokwenda Yesu, wagonjwa walipona. Kokote alikokwenda Yesu, wenye mapepo walifunguliwa. Kokote alikokwenda Yesu, wenye mateso walifunguliwa. Kokote alikokwenda Yesu, wenye dhambi walitubu. Kokote alikokwenda Yesu, waliokata tamaa walitiwa moyo. Hakuna hata mmoja aliyemwendea Yesu alibaki vile vile. Haleluya. Akasema, Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri, kuwatangazia watu habari za kufunguliwa kwao. Oh. Hizi ni habari njema au sio habari njema? Ni habari njema, sio habari njema? Zinamzungumza huyu Yesu ambaye aliteswa pale msalabani, alipigwa, damu yake ilimwagika, damu yake ilimwagika, na hiyo damu ndio ukombozi wetu. Si hivyo tu, Biblia inasema kwamba akazikwa. Haleluya. Shetani huwa hapendi kusikia maneno haya. Yesu alipigwa pale msalabani, haleluya. Akapigwa pale msalabani na damu yake ikamwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zako zote. Unatembea na hatia ya namna gani mama? Inawezekana hata jana, inawezekana ulizini hapa tu pamoja, mimi sijui, lakini asubuhi ya leo ipo damu ya Yesu. Unapokuwa tayari na unapokuwa wazi, umwambie Bwana, naomba ufanye nini? Naomba unitakase, naomba msamaha na kukimbilia tena Yesu. Damu iliyomwagika pale Kalvari bado ina nguvu hata sasa. Haleluya! Uweza wa damu bado, ile damu ni mbichi, inafanya kazi kuondoa kila mzigo, kila uchafu, kila uharibifu ambao adui amefanya. Damu ya Yesu inafanya kazi mpaka sasa. Biblia inasema akapigwa kama yanenavyo maandiko, akateswa kama yanenavyo maandiko, akaumizwa, akajeruhiwa, akapigwa mijeledi kwa ajili yetu kama yanenavyo maandiko. Biblia inasema kwamba siku ya tatu, haleluya. Biblia inasema akazikwa, haleluya, akazikwa. Na Biblia inasema kwamba siku ya tatu, hebu sema siku ya tatu, siku ya tatu akafufuka, haleluya, amefufuka. Deni zote zimeisha. Haleluya. Tunatembea, hebu sema ninatembea na nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo. Hebu sema nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo, sema nguvu ya ufufuo. Tunasoma katika Warumi 8, anasema kwamba ile roho iliyomfufua Kristo kutoka kwa wafu inakaa ndani yangu. Haleluya. Kwa hiyo ile uwezo ule ule, hebu niambie, nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu inakaa ndani yako. Haleluya.
Ni kitu gani kitasimama? Kuna nguvu ya kufufuka ndani yako. Kuna vitu vimelala, kuna vitu vimekufa, kuna huduma imelala, kuna mambo mbalimbali yamekufa. Biblia inasema kwamba ile nguvu ya ufufuo inakaa ndani yako. Biblia inasema kwamba akafa, akazikwa, siku ya tatu akafanya nini? Akafufuka. Sasa Biblia inasema kwamba ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Haleluya! Mkono wa Mungu ni wenye mamlaka. Katika Waefeso mlango wa 2 mstari wa 6 unasema kwamba na sisi, haleluya, tumeketishwa. Amefufuka, yu hai sasa. Tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko enzi, kuliko mamlaka. Ndivyo tulivyowaamini. Wewe unasimameje mpendwa? Yesu amekufa na kufufuka, hajafa tena, haning'inii kule msalabani. Watu wanaona wanapenda sana vipicha. Yesu ananing'inia, bado yuko msalabani, yuko pale amekaa, ameondoka, hayupo, yu hai. Hebu sema yu hai. Haning'inii tena pale msalabani. Haleluya, yu hai. Haleluya, yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, na sisi tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Tumeketishwa pamoja na yeye katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema kwamba kwa kufufuka kwake hakuna nguvu, hakuna mamlaka, hakuna uweza. Nataka nikutie moyo dada, haleluya. Ingawaje mambo mengi yameanguka, mengi unaona huna matumaini, asubuhi ya leo lichukue neno la Mungu. Yesu aliyetiwa mafuta, haleluya, anatangaza mwaka mpya wa Bwana uliokubaliwa. Itangazie nyumba yako unapoingia leo, utakapoingia unasema, Bwana, nyumba hii nina mwaka wa Bwana kwangu uliokubaliwa. Vitu vyote ambavyo nilikuwa naviamini na nimekubali na nimechukua kwamba ni sehemu yangu, ni fungu langu, mwambie Bwana, natangaza katika nyumba yangu mwaka uliokubaliwa, mwaka wa Bwana, mwaka wa jubilei. Natangaza kwa ajili ya nyumba yangu. Haleluya. Natangaza jubilei kwa watoto wangu. Natangaza jubilei kwenye biashara yangu. Natangaza jubilei, natangaza jubilei, natangaza jubilei. Na mimi natangaza jubilei katika kanisa hili, mwaka uliokubaliwa. Haleluya, kwa kila mmoja wetu. Haleluya. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Haleluya. Oh. Simama hapo ulipo, nyosha mikono yako juu. Wakati ambapo tulikuwa tunaomba neema ya Mungu ishuke kwa ajili yako.